Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani iwe kwenu wote mnaonitazama na kunisikiliza. Ni mimi mtaalamu wenu wa elimu ya nyota na namba, naitwa Maalim Abalhasan Jumar. Tukiwa tunaelezea matukio ya nyota zetu kwa mwaka huu wa 2021, tukianza na nyota ya kwanza ni nyota ya kondoo. Ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa Machi mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Mwaka huu utapata taarifa mbalimbali, utapatwa na matukio ya kutisha, utahama sehemu na kwenda sehemu nyingine. Ni vizuri upatiwe kinge kutokamana na vitisho hivyo ndani ya mwaka huu. Utapata misaada mbalimbali ikiwa hauna mikosi. Utapata safari za mbali kama utakavyohitaji. Wataokudai au wanaokudai ni vizuri ukalipa japo kidogo kidogo ili kuongeza baraka zaidi katika mambo yako mwaka huu. Usipokuwa mwangalifu wa kina utafilisika taratibu taratibu. Namba ya bahati ni namba 73. Upande wa kipato kwa nyota ya kondoo, mtavutana na mwenzio au na wenzio katika shughuli mbalimbali au nafasi mbalimbali katika majukumu yenu. Unayo nafasi kubwa ya kufanikiwa mambo mengi ikiwa hauna mikosi. Wazazi wasikize zaidi. Upande wa mapenzi kwa nyota ya kondoo, utaongeza wivu kwa unayempenda au utakayempata sasa. Utasafiri hapa na pale ajili yake au utakuwa hutulii ajili ya upendo huu. Wasaidie ndugu wote kuongeza upendo kwao. Upande wa afya kwa nyota ya kondoo, utasumbuliwa maumivu ya mapajani na maumivu ya matumbo na katika koo pamoja na shingoni. Utatuzi ufuatilie kwa umakini zaidi. Nyota ya ng'ombe ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Utainuka katika maisha yako. Mambo yatakuwa mazuri, watu mtashindana kwa kila aina za ushindani. Ikiwa utaona uzito, ni vizuri kupatiwa utatuzi mapema na haraka. Utaandamwa kwa mashauri au kesi mbalimbali. Shughuli zako zitakuinua na heshima zitaongezeka katika mafanikio. Ni vizuri ujitahidi kupatiwa utatuzi wa kitaalamu mara kwa mara. Usihangaike hangaike kwa wasio wataalamu wenye weledi mzuri, na utajutia nafasi ya sasa. Namba ya bahati namba 11. Kipato kwa nyota ya ng'ombe, utafanikiwa zaidi kupitia jamaa, urafiki zako, utapendwa zaidi, utasaidiwa zaidi. Usijipendelee peke yako ili kuongeza baraka zaidi. Upande wa mapenzi kwa nyota ya ng'ombe, utatumia kipato cha zamani au mirathi. Uwe mwangalifu katika hili. Utawapenda watakuwa washaolewa au kuoa. Usiogope maneno ya jamii inayokuzunguka. Patatokea mvutano kwa utampenda, ukute ushapendwa au kupenda. Tuwasiliane. Afya upande wa nyota ya ng'ombe, utasumbuliwa magotini na mikononi, hasa vidoleni. Pia utasumbuliwa pressure. Na nyota ya mapacha na wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka huu, utapata matumaini makubwa makubwa. Hali hiyo inafaa ikiwa hautokuwa nayo mikosi. Utafanikiwa kujenga au kupata makazi mapya, utasaidiwa zaidi na utapata mali nyingi ikiwa hauna mikosi. Utavutiwa na unaowapenda kwa kila hali. Shughuli zako ni wakati wa kuimarishwa ili ziendelee kuimarika. Utapokea mialiko mbalimbali, tuwasiliane. Namba ya bahati ni namba 75. Upande wa kipato kwa watu wa mapacha, huzuni zitakuandama katika kipato, hasara zitajitokeza mara kwa mara, mabalaa yataongezeka kwako na huzuni nyingi. Upande wa mapenzi, upande wa nyota ya mapacha, ni wakati wa kupata ziada katika mafanikio yako ya ndoa au uchumba. Usilazimishe mipango katika ndoa, bali tatua mikosi ulionayo. Watoto wasaidiwe haraka ili kuongeza upendo. Upande wa afya kwa nyota ya mapacha, miguu na magoko yatasumbua, mbavu zitauma pia, na maumivu ya viungo vyako yatasumbua mara kwa mara. Utatuzi wahitajika haraka itokeapo. Nyota ya kano, wale waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka huu, yani wa 2021, ni mwaka wa mabalaa ambayo yatakuandama mara kwa mara. Wasiwasi utakuongezeka, utakuwa mnyonge zaidi, utabadilika kutoka katika hali nzuri na kuwa katika hali mbaya.
Utaibiwa mara kwa mara, utagombana au utazozana na watu mara kwa mara na utalaumiwa pia. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 31. Upande wa kipato kwa nyota ya Kaa ni muda mzuri kujipanga upya au kuanzisha shughuli za kupata, na tumia ubunifu wako au tumia utaalamu wa biashara ambao watakao kushauri. Yani utumie wataalamu katika mambo ya biashara. Upande wa mapenzi kwa nyota ya mapacha, uwe mwangalifu hapa na utapoteza vitu vingi ajili ya mapenzi, na ni vizuri kwa unapima afya ya mara kwa mara na uwe mwangalifu katika mahusiano yote. Afya, utasumbuka maumivu ya miguuni hasa kwenye nyayo, yani chini ya miguu. Utasumbuliwa tena mgongo, kupata joto kali na maumivu ya viungo vyote. Nyota ya Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Mwaka huu mjipange zaidi, tumia mbinu zaidi, tumikisha fikra zako zote uweze kutoka katika dhiki zako na uanzishe biashara. Ni wakati mwafaka. Unaweza kuoa au kuolewa, ni muda mwafaka pia ikiwa hauna mikosi yatatimia. Ikiwa kama una mikosi ni vizuri ukatatua tatizo hilo. Vifungo vyako vyote ni wakati wa kumpata mtaalamu makini aweze kukusaidia au kukutatulia ili uweze kunufaika na nafasi ya sasa. Pima afya yako. Uwe mwangalifu katika mambo yako yote, tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 96. Upande wa kipato kwa nyota ya Simba ni wakati wa kumiliki vitu mbalimbali. Unaweza kusaidia watu wako wengi japo kidogo kidogo. Usibane kutoa misaada utakavyoweza. Jipange ili unufaike tena baadaye. Nunua au uza utakavyo. Upande wa mapenzi katika nyota ya Simba ni muda mwafaka kumpata ule muhitaji. Usicheleweshe kutekeleza jambo la ndoa. Waliooa au kuolewa, ndoa zenu mwe makini nazo, na kuwa kutatokea migogoro ambayo itatuka mara kwa mara, na epukeni madeni mbalimbali ili siwe sababu ya kutengana. Haya ni mambo katika mapenzi. Upande wa afya katika nyota ya Simba, kichwa na macho vitasumbua, pia tumbo na kuwashwa kwa mwili mara kwa mara itasumbua. Watu wa nyota ya Mashuke na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka huu, muwe makini na migogoro ya ndoa. Migogoro ya kina mama kwa ujumla itaongezeka. Mambo mengi yanaweza kukubadilikia kwa hali zote, ima upate faida au upate hasara. Ni muda wako wa kumiliki mali nyingi, ila ziwe ni za halali. Na pia wataohitaji misaada kutoka kwako ni vizuri wasikilize na uwasaidie, na pia utawasaidia kutokana na uwezo wako. Uvumilivu wako utahitajika kwa kiwango cha juu kwa kila jambo. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 33. Upande wa kipato kwa nyota ya Mashuke, unayo nafasi ya kuongezekewa kipato kupitia wakwe zako kama utakuwa umeoa au kuolewa. Utapata kipato kwa ndugu zako pia, utapata misaada zaidi na upendo kuongezeka ajili ya kupata kwako. Tuwasiliane. Mapenzi katika nyota ya Mashuke, utakosa vitu vingi ajili ya mapenzi ya sasa. Uwe mpole, utapoteza mali zako na vitu vingi utakavyoahidiwa ajili ya mapenzi usitaraji kutimiziwa. Mashaka yataongezeka pia, tuwasiliane. Afya, utasumbuliwa kooni na chini ya kitovu na sehemu za siri, yani mbele. Utapoteza kuona vitu vizuri, yani matatizo ya macho. Nyota ya Mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Ndugu na jamaa watakaohitaji misaada kwako haraka wasaidie japo kidogo. Utaongezeka baraka katika mambo yako, utapokea taarifa nyingi, zichunguze kabla ya kuzifanyia maamuzi. Utapata safari za hapa na pale, marafiki wataongezeka na ni vizuri kama utawachunguza kwa umakini zaidi. Ulivyovikosa utavipata ikiwa utavitafuta. Waliooa au kuolewa mwe makini kwa wake zenu. Namba ya bakhti ni namba 70. Kipato kitaongezeka japo kupitia mali za kurithi. Unayo nafasi ya kupokea misaada katika jamii uliomo. Wazazi wanayo misaada mikubwa katika kuimarisha kipato chako. Mapenzi katika nyota ya Mashuke, utasikilizwa zaidi. Unayo nafasi ya kutekelezewa haja zako ikiwa huna mikosi.
Safari zako ni sababu nzuri ya kufanikiwa katika ndoa au mahusiano yako, hata kusuluhishwa matatizo ya ndoa. Afya, utasumbuliwa maumivu ya mikono na vidole vyake, sehemu za siri zitasumbua pia, na utapata majipu katika mwili wako. Nyota ya nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka huu. Jamii uliomo itahitaji uwe makini nayo. Ushindani utaupata kwao utakuwa ni mkubwa. Chunga akiba zako, siri zako nyingi zitafichuka, utapoteza vitu vingi. Kuepuka kwako vituko vya kiulimwengu ndio itakuwa salama kwako, au kutoviepuka ikawa ni hatari kwako wewe. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 53. Kipato kwa nyota ya nge mwaka 2021 ni wakati wa kuongeza faida, na ni vizuri kama utaanzisha biashara mpya, na pia tafuta shughuli yoyote inayofaa ambayo itakuwa ya halali. Kuwa makini usitapeliwe mara kwa mara. Upande wa mapenzi kwa nyota ya nge, unayo nafasi kubwa na nguvu nyingi katika kudumisha ndoa au uchumba. Utapata mvutano mkubwa katika kufaulu mambo ya ndoa au uchumba wako. Jitahidi kupata ushauri wa kitaalamu mara zote itakapohitajika. Afya kwa watu wa nyota ya nge, watapata maumivu makali ya mbavu pamoja na mapaja, pamoja na kichwa na uso pia vitakuwa vinauma. Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka huu. Waangalie zaidi watoto zao. Wanaohitaji uzazi ni muda muwafaka pia, watapata zawadi nyingi, yani mtapata zawadi vizawadi, utapata taarifa nyingi zenye furaha kwako, na uepuke starehe za kwako. Utasingiziwa jambo zito hasa kutoka kwa akina mama au wanawake. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 90. Kipato, uwe mwangalifu zaidi, isiwe sababu ya matatizo au kifo chako, na katika kipato utakumbwa na kuibiwa mara kwa mara. Mapenzi katika nyota ya mshale, marafiki na watu muhimu kwako watakusaidia mara kwa mara. Utafanikisha mambo ya ndoa au uchumba. Utapendwa na kila mtu, haswa ikiwa hauna mikosi. Utanufaika kwa kuongezewa misaada ajili ya upendo wa sasa hivi. Nyota ya mshale upande wa afya, watasumbuliwa zaidi na moyo na kifua, na kisha watapata maumivu makali katika magoti na kuwashwa katika koo zao mara kwa mara. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka 2021. Utaachwa au kuacha mara kwa mara, hasa katika mapenzi. Uwe mwangalifu hasa katika afya yako. Utapata mashauri zaidi au kesi za hapa na pale. Unatakiwa kufanya dua nzito nzito mwaka huu za kujikinga kutokamana na mabalaa na dua za kuvuta zaidi mafanikio. Utabadilika kutoka katika raha zilizokuwepo sasa kuelekea katika shida na tabu. Utaahidiwa vitu vya uongo zaidi, utakimbiwa mara kwa mara, utafanyiwa mambo mabaya zaidi. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 55. Upande wa kipato kwa watu wa nyota ya mbuzi, utavutiwa zaidi katika migogoro. Wanaokudai walipe haraka japo kidogo kidogo, ili upate baraka katika kipato chako. Unaweza kuendeleza miradi yako au shughuli zako kwa umakini zaidi. Tuwasiliane. Mapenzi, utakuwa mwenye mabalaa na mikosi katika ndoa au katika uchumba wako. Maradhi yatazidi, utakuwa ni mwenye mabalaa na mikosi, na maradhi yatazidi kwa sababu ya ndoa au uchumba. Hali hiyo itaongeza wasiwasi katika mambo yako au katika fikra zako. Upande wa afya katika nyota hii ya mbuzi, tumbo litasumbua zaidi mpaka sehemu za siri. Maumivu yataongezeka kwenye magoko, mabega na kadhalika. Kumbukumbu kichwani utakuwa nazo ni hafifu. Tafuta utulivu mara kwa mara wa akili. Tuwasiliane. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021. Ukiwa unatafuta mchumba, basi utakayempata ndo atakuwa yule yule anayekufaa zaidi. Na waliomo katika ndoa zao, migogoro itaongezeka. Msipojitahidi kuvumiliana, mna nafasi kubwa ya kutengana. Migogoro itaendelea kwako. Vitu vingi viliojificha sasa ni wakati utavikumbuka. Maadui zako wataangamia, utaokutana nao watu hao waliokuwa mbali na wewe utakutana nao, na kadhalika utaibiwa vitu vyako au mali zako. Madeni ni vizuri uyalipe japo kidogo kidogo. Namba ya bakhti ni namba 83. Upande wa kipato kwa nyota ya ndoo, utakosa mipango uliokuwa unaitegemea au kuitarajia kupata. Uwe makini usipoteze maisha yako ajili ya kipato. Panahitajika zaidi kufanyiwa shughuli maalumu. Tuwasiliane. Mapenzi katika nyota ya ndoo mwaka huu 2021, tumia akili zaidi ili kuendeleza upendo wako. Ni wakati mwafaka kumpata umtakaye na utamdhibiti uliye naye ukijitahidi sasa hivi. Afya, utasumbuliwa chini ya kitovu mpaka sehemu ya siri. Utapata maumivu chini ya nyayo zako, utakohoa mara kwa mara na mchafuko wa matumbo. Tafuta utatuzi haraka. Nyota ya samaki, na ndio nyota yetu ya mwisho katika nyota 12 mwaka huu, mwaka 2020, mwaka 2021, mabalaa yataongezeka kweli kweli. Wanaokudai watahitaji walipwe haraka vitu vyao au madeni yao, usiwakwepe. Jitahidi walipe japo kidogo kidogo. Mambo yako ni mengi yatakayokuharibikia, migogoro itaongezeka na fitina pia zitaongezeka. Ahadi nyingi hazitotimizwa. Namba ya bakhti ni namba 75. Kipato kwa nyota ya samaki mwaka 2021, unayo nafasi ya kusikilizwa katika kujikwamua kipato chako, haswa ukiwa huna mikosi. Ni vizuri ukabadili tabia ziwe nzuri, utafanikiwa zaidi. Tegemea safari ambazo itakuwa ni sababu za kuongezeka kipato chako. Mapenzi, utayaenzi mapenzi ajili ya kipato chako. Utamiliki vitu vingi ajili ya ndoa au uchumba. Jitahidi usaidie wanaohitaji misaada pande zote, yani pande ya kwako na upande wa mpenzi wako au wa mkeo. Upande wa afya kwa nyota ya samaki, utasumbuliwa matumbo na sehemu za siri, kichwa pia na uso vitakusumbua mara kwa mara. Maumivu ya moyo na ugonjwa wa manjano vitasumbua kwenu watu wa nyota ya samaki zaidi. Tafuteni utatuzi wa haraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni nyote. Na watakieni mwaka 2021 uwe ni wenye mafanikio zaidi. Asanteni sana.